Mwishowe nikaona mtaji unaelekea kuisha.
Aha.
Wakati huo bahati nzuri, kipindi naangalia chaneli nikawa nafuatilia watumishi nzuri zaidi, nikapata kuelewa mtumishi wa Mungu Bulldozer Mwamposa.
Ndio.
Baada ya kuanza kufuatilia na kuanza kutumia mafuta na maji, hakika nimeuona mkono wa Mungu juu ya maisha yangu.
Ndio.
Nimeshuhudia kabisa kipindi kile nimeenda Bukoba kwenye operation washa taa kila mkoa.
Ndio.
Mimi nilikuwepo mahali pale. Nilienda siku ya mwisho, nikachukua mafuta na maji, nikachukua udongo, nikaenda nikaachilia kwenye nyumba yangu nakoishi na kwenye biashara yangu. Nimeshuhudia kabisa panya wamekufa wengi nyumbani kwangu.
Nyumbani kwako.
Nimeshuhudia kwenye biashara konokono wamekufa. Nimeshuhudia mijusi imekauka kabisa na kufa. Nikasema hakika huu ni mkono wa Mungu.
Ndio.
Tangu wakati huo mimi nikaongeza kiwango cha imani.
Ndio.
Nikawa nafuatilia operation Komboa Familia. Nikawa najiunganisha, ninatoa sadaka kwenye madhabahu haya ya Arise and Shine.
Ndio.
Nikamwambia Mungu, siku moja na mimi nahitaji nisimame kwenye madhabahu ya Arise and Shine, nimtukuze Mungu huyu aliyenitendea. Baada ya hapo, hakika kwenye biashara yangu, yani huwezi amini mtume, yani wateja wanapita duka nyingine wanakuja kwangu, wanajipanga mstari, huwezi amini mtume, yani huwezi amini.
Kwako.
Mpaka sasa hivi ninapoongea dukani kwangu ipo TV.
Iko TV.
Mke wangu Mama Lewina yupo ananiangalia pale kwenye TV.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Na imani kwamba wapo hata wateja sasa hivi kwenye duka langu.
Ndio.
Kama kuna umeme wapo wananiangalia. Ni mimi Remidius kiprofessional, mimi ni mwalimu.
Aha.
Lakini ninapoenda kazini ninafunga duka yangu.
Aha.
Ninaporudi tu nyumbani nikaenda kwenye duka langu la kiofisi, ninapofungua tu hivi duka langu, wateja hawapungui.
Wanapanga foleni.
Yaani wanapanga foleni, wanasema sisi hatutoki hapa. Wanasema lazima tununue hapa kwa Mwalimu Lemi.
Pigia Yesu makofi. Ndio.
Sasa sikia kituko zaidi mtume. Baada ya mimi kufanikiwa kiuchumi, hakika nikapata uwezo wa kununua gari.
Kununua gari.
Nikanunua gari. Mtume, baada ya kununua gari, Mungu akaendelea kunifungua zaidi. Nyumba yangu nikaikarabati.
Ndio.
Yaani mambo nikaona yanaenda vizuri. Nikasema hakika nitakapofunga tu shule lazima nifanye maandalizi ya kufika pale Arise and Shine. Lazima nifike mimi mwenyewe na niasimulie matendo haya.
Pigia Yesu makofi.